Tanga oye! Aya, tukae waheshimiwa. Kilindi safi! Nashukuru sana waheshimiwa mawaziri mlioko hapa nasi, waheshimiwa makatibu wakuu, manaibu mawaziri, manaibu makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa na jumuiya zake, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya tulipo, na viongozi wote wa vyama vya siasa mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa na kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi na watendaji mbalimbali, viongozi wa dini, wazee wa Kilindi, ndugu zangu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami nianze kuungana na wengine walionitangulia kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufika eneo hili na kuja kuonana na watoto wetu hawa, lakini na wananchi wa Kilindi. Nawashukuru pia kwa mapokezi mazuri sana, ndugu zangu wana Kilindi, nawashukuru sana. Ndugu zangu, kama alivyosema mkuu wa mkoa, naendelea na ziara ndani ya mkoa wa Tanga, na kubwa ni kuangalia kazi zilizofanywa na serikali ndani ya mkoa huu, kazi ambazo zinaenda kupunguza au kuondosha shida za wananchi. Muda mfupi uliopita, ndugu zangu, nimefika hapa na nimefungua rasmi shule hii mpya ya wasichana ya mkoa wa Tanga, yani Tanga Girls. Ni shule ya sayansi. Leo imefunguliwa rasmi. Niwapongeze sana TAMISEMI, wizara kwa ujumla, mkurugenzi wa Kilindi, dedi wa Kilindi, wilaya, lakini pia mkandarasi na mshauri kwa maelekezo na utekelezaji mzuri wa mradi huu. Niwashukuru wanakijiji kwa kuridhia eneo hili ambalo lilikuwa shamba la kijiji sasa kutumika ili kujenga shule hii. Mmeonyesha namna mnavyopenda maendeleo, sio tu maendeleo, lakini pia kuona mabinti zenu wanapata maendeleo katika elimu. Kilindi oye! Nilipofika hapa nimepitishwa kwenye ramani ya shule hii, na kwa kiasi kikubwa nimefurahi kuona kuwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa shule hii imetimia na kwamba wanafunzi wameshaanza kunufaika na uwepo wa shule hii. Hili limenifurahisha sana. Ndugu zangu, serikali au serikali yenu ina dhamira ya dhati kuimarisha mazingira ya kujifunza na kufundishia na kwa kuweka mazingira salama ya elimu kwa shule za sekondari. Tumeanza na shule maalum za wasichana, shule za sekondari maalum za sayansi za wasichana. Tutakapomaliza mzigo huu, tutaelekea sasa kwa wavulana. Ingawa wavulana wanafaidika sana kwenye VETA, kwenye shule za amali na wasichana wanakuwepo, lakini kwenye masomo ya sayansi wavulana wamewatangulia sana wasichana, na ndio maana tumeweka shule hizi maalum kwa wasichana, nao wajisikie kwamba na wao wana haki ya kusoma masomo ya sayansi. Kwa namna hii tutahakikisha kuwa wanafunzi wote wanaoanza masomo ya sekondari wanamaliza elimu hiyo. Sasa kujengwa kwa mabweni ya kuwaondolea wanafunzi wa kike changamoto ya kutembea umbali mrefu kufika mashuleni na kuwaepusha na mambo kadhaa wanayokutana nayo njiani ni hatua moja nzuri sana ya kuwafanya wanafunzi wasichana hawa wakamilishe ndoto zao. Kama nilivyosema, nilianza kupitishwa kwenye ramani ya shule hii na niliona hapa shule hii Ina mabweni 12 na katika mabweni hayo 8 tayari yamekamilika na yanatumika na wasichana hawa. Mabweni 4 bado yanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo niwapongeze sana wajenzi, lakini TAMISEMI na DEDI kwa kusimamia hayo. Jengine lilonifurahisha ni kwamba katika shule hii kuna darasa la TEHAMA ambao sasa ulimwengu unajielekeza huko, na ni vyema wanafunzi wetu hawa wakapata elimu hii mapema ili wakitoka hapa hawababaishwi na yale mambo ya TEHAMA yanayotokea ulimwenguni na mabadiliko ya kila siku. Wao watakuwa tayari wamesha tayarishwa, na hasa kwa sababu ni shule maalumu ya sayansi. Mradi huu umejumuisha pia ujenzi wa nyumba za walimu, na nimeona kwenye ramani nyumba 3, moja peke yake, mbili ni 2 kwa 1 tayari zimemalizika na nyingine ziko katika ujenzi. Hii ni muhimu katika kuimarisha mazingira kwa upana wake, hususan ya ufundishaji. Walimu wakiwa karibu sana na wanafunzi ni vizuri zaidi. Lakini 3 zimemalizika, nimeona kuna nyumba nyingine ziko kwenye hatua mbalimbali, nazo ni nyumba za walimu. Niwatake TAMISEMI msimamie ipasavyo ukamilishaji wa ujenzi wa shule hii muhimu. Ndugu zangu, nimesikia changamoto ambazo wabunge wamezisema hapa. Wamesema mambo mengi, mambo kadhaa mbunge ameyasema ambayo tayari serikali imeshafanya ndani ya wilaya ya Kilindi. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto, kuna mambo ambayo bado hayajatimia. Na la kwanza ambalo kubwa ni upatikanaji wa maji, lakini vizuri mbunge amesema kuna miradi mingi ndani ya wilaya ambayo inakwenda kumaliza tatizo la maji. Lakini pili ni lakini nirudi tena kwenye shule hii nayo, katika risala yao nimeona kuna tatizo la usafiri hasa kwa wanafunzi kwenda na kurudi mjini haja inapotokea, lakini pia kwa sababu hatujawa na umeme wa uhakika wameomba jenereta ili umeme uwepo saa zote, ili umeme unapokatika katika jenereta lao liwe linafanya kazi. Lakini mjue tu kwamba jenereta ni gharama, linataka mafuta. Hata hivyo nasema kwamba mambo haya mawili niachieni mimi, ofisi yangu itashughulika na hayo, swala la usafiri na swala la jenereta, ofisi yangu itashughulika na hayo. Lakini vinginevyo ni washukuru sana sana wana Kilindi, ni wapongeze sana kwa kupata mradi huu mkubwa. Masuala ya maji shuleni, nimeambiwa waziri alikuwa ananong'oneza tayari ameunganishia maji, lakini bado kuna mradi mwingine unaoelekezwa huku utakuja kuunganishwa shuleni ili kuwe na maji ya uhakika. Ndugu zangu, na mimi nina ombi kwenu baada ya kukamilisha maombi yenu, naomba mkubali shule hii. Nilikuwa nanong'ona na mkuu wa mkoa, nikamuuliza hii shule mmeipa jina gani? Akasema inaitwa tu shule ya wasichana sekondari, bado haina jina. Lakini Kilindi hapa tulikuwa na mpambanaji mzuri sana aliyekuwa mbunge wenu, na alikuwa ni mpambanaji wa mambo ya kike. Najua leo angekuwepo angesikia furaha na fahari kubwa sana kwamba shule hii imejengwa hapa kwao. Ni Beatrice Shelukindo. Kwa hiyo nikuombe mkuu wa mkoa, ikiwapendeza mnaweza kuzingatia jina hilo mkaipa shule hii. Alikuwa ni mpambanaji mkubwa sana na alifariki bado akiwa mbunge wa jimbo hili, akiendelea kupambania maendeleo ya jimbo hili. Kwa ikiwapendeza mnaweza mkaipa shule hii jina hilo. Ndugu zangu, maeneo mengine ya elimu ambayo yamewekezwa ndani ya Tanga au ndani ya Kilindi Yameelezwa vizuri na mbunge na Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo sitaki kuyarudia. Maendeleo makubwa yamefanyika katika sekta ya kilimo. Lakini masuala mengine katika wilaya ya Kilindi, tunashughulikia masuala ya kuchochea uzalishaji, ambapo serikali inachukua hatua mbalimbali kukuza uzalishaji katika wilaya hii na tumefanikiwa kugusa maeneo yote. Tulianzisha mashamba 5 ya malisho ya mifugo. Tulileta vifaa vya kupima udongo ili kuimarisha uzalishaji. Nadhani waziri wa kilimo yuko hapa. Ni kweli? Ehe. Lakini pia tulianzisha soko la madini na waziri wa madini yuko hapa. Ni kweli? Ehe. Tulianzisha soko la madini ambalo limekuwa na manufaa mengi kwa halmashauri na zaidi kwa wananchi wa kazi. Niwahakikishie tu kuwa serikali itaendelea kuchochea uzalishaji zaidi katika wilaya ya Kilindi ili kuongeza mzunguko wa fedha na kuimarisha ustawi wa mtu mmoja mmoja. Jambo jingine ni kufungua njia za usafiri, ambapo mradi mmoja utakaochangia kuchochea uzalishaji ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Handeni, Kiberashi, Kijungu, Chemba kwa Mtoro mpaka Singida, kilomita 461. Ninafurahi kuwajulisha kuwa utekelezaji wa mradi huu umeanza na tutaifanya kwa awamu. Tumeshaanza awamu ya kwanza ya Handeni Mafuleta kilomita 20 na Mafuleta Kileguru kilomita 30. Tutakwenda nayo kwa awamu mpaka tuone tunavyofikia. Wanasema Waswahili, maji ukiyavulia nguo ufanyaje? Uyakoge. Sasa napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea na utekelezaji wa awamu zilizosalia ili kuunganisha mkoa wa Tanga na mkoa wa Singida na hivyo kufungua zaidi fursa za uwekezaji na ajira kwa vijana. Tunajua tukifungua barabara hii vijana na wenyewe wataweza kujituma na kusogea zaidi kwenye maeneo ya biashara. Swala jingine ni kuimarisha huduma za jamii, ambapo serikali imeimarisha huduma za jamii hapa Kilindi na kazi kubwa sana imefanyika tangu mwaka 2021. Zimesemwa hapa hospitali zilizojengwa, kuna hospitali ya wilaya, vituo vitatu vya afya, zahanati 9. Tumeshaleta pia fedha za ujenzi wa majengo ya dharura katika hospitali ile ya wilaya ya hapa Kilindi. Nafahamu pia mna mahitaji makubwa ya maji, nimeshasemea, miradi mikubwa ipo, tutakuja kutatua. Ninafahamu pia ndani ya Kilindi kama ilivyo ndani ya mkoa wa Tanga kuna migogoro ya ardhi. Waziri wa ardhi yuko hapa, anaifahamu vyema matatizo yaliyosababishwa na GN. Kwa hiyo nimemtaka ashughulikie na migogoro ile iondoke kabisa. Inawezekana kabisa ndugu zangu kuishi bila migogoro ya ardhi kama wote tutasaidiana. Migogoro mingine inachangiwa na viongozi katika maeneo husika. Kwa hiyo kwa kushangiliwa huku ina maana Kilindi na kwenyewe kuna mchango wa viongozi kwenye migogoro katika maeneo husika. Kwa hiyo nimtake waziri wa ardhi, zile kliniki zako hebu sogea Kilindi, pigeni kambi hapa, sikilizeni pande zote na tupate uamuzi muafaka ili watu wajue wanaishi kwa amani na wanaishi kwa kutumia ardhi yao vyema. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nihitimishe kwa kuwapongeza Wizara ya TAMISEMI na halmashauri kwa utekelezaji wa mradi huu. Pongezi tena, na ni imani yangu kwamba mradi utakamilishwa wote. Phase 2 nimeona imeanza, awamu ya pili imani tutakamilisha kwa sababu fedha za mradi huu zipo tayari. Lakini nitoe rai kwa wanafunzi, watoto wangu, wajukuu mliopata kusoma hapa, fursa hii hawapati wote. Mmeipata nyinyi na wenzenu kwenye mikoa mingine. Niwaombe sana, tumieni vyema fursa hii. Someni jinsi mtakavyoweza. Mambo mengine ya dunia yapo, na mkitoka huku yanakuwa mazuri zaidi kuliko yalivyo sasa. Kwa sasa someni. Kama mama, kama bibi, nimekubebeeni mzigo wa kuwaletea jenereta na gari ili haja ikitokea kwenda mjini na kurudi, na yote hiyo kuwarahisishia muweze kusoma vizuri. Lakini jengine ni watake halmashauri na mkandarasi ukamilisha kwa haraka ipasavyo madarasa na mabweni yaliyobakia ili watoto watakaofaulu mwakani wawe nafasi zao ziko tayari. La mwisho ni kusisitiza umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Kilindi oye! Tanga oye! Aya, wananchi, kuna mnachonidai? Changamoto nimesema nitazishughulikia. Jengine ni nini? Hakuna. Kilindi oye! Aya, asanteni sana kwa kunisikiliza. Okay.
Tumshangilie.